Wananchi hawa wakishirikiana na mkuu wa wilaya hii Jamhuri William katika kudhibiti kubomoka kwa bwawa hili la Nzivi, wao wanaeleza matumaini yao baada ya kazi kubwa iliyofanywa na kiongozi huyu.
Kwanza niseme mimi nimefarijika ujio wa Mheshimiwa DC kuja kushirikiana katika shughuli nzima hii ya uzibaji wa tuta ili kulinusuru bwawa lisiweze kubomoka. Kwa hiyo na ndio maana tumeendelea kufanya kazi na mvua hivi inanyesha, tumeloa, na hii ndio inatupa moyo zaidi sisi wananchi, kumbe kwamba viongozi wetu wana moyo wa ushiriki kazi vizuri zaidi.
Mwenyekiti wa kijiji cha Nzivi Bwana Oscar Mwongole amemshukuru mkuu wa wilaya kwa ushirikiano alioonyesha katika kuhakikisha bwawa hili halileti madhara kwa wananchi, sanjari na kuwaomba wanakijiji kuendelea kujitokeza pindi wanapopata taarifa za ujenzi wa miundombinu mbalimbali.
Kwanza kabisa nipende kuchukua nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwa kuungana nasi wakazi wa kijiji cha Nzivi katika kufanya shughuli hii ya utengenezaji wa tuta ambalo ni tuta la bwawa la Nzivi lililokuwa linaelekea kubomoka kutokana na hali ya hewa au mvua nyingi kuendelea kunyesha. Pia nipende kuchukua nafasi hii kuwaomba wananchi kuwa wepesi katika kujitolea pindi tunapotaarifiana tena kwa ajili ya kuja kuendeleza kwa utengenezaji wa hili tuta.
Kwa upande wake mkuu wa wilaya Mufindi Jamhuri William, baada ya kukamilika kwa kazi hii, naye amekuwa na haya kusema kwa wananchi wa kijiji cha Nzivi.
Naomba nichukue nafasi hii kwanza kuwashukuru sana wananchi wa Nzivi kwa kujitokeza kwa ajili ya kuokoa bwawa letu hili. Hili bwawa la Nzivi ni bwawa ambalo linawapa wananchi wetu riziki kwa maana ya shughuli za uvuvi. Na mvua za mwaka huu kama mnavyojua wananchi zimenyesha nyingi kupita wastani kama ambavyo tumekuwa tukiona. Kwa hiyo sehemu kubwa ya eneo la bwawa hili limemomonyoka na kulikuwa na hatari kubwa sana la maji haya kutoroka. Na maji haya yangetoroka kwa kweli, kwanza angefanya uharibifu mkubwa sana kwenye barabara yetu ya lami ambayo iko hapo mbele. Lakini haya maji yangetoroka, shughuli za uvuvi za wananchi hawa zingekwama. Kwa hiyo tumekuja na wananchi kama mnavyoona, tumefanya kazi hapa. Naomba nitoe wito kwa wananchi wa Nzivi na wananchi wa maeneo jirani, walilinde hili bwawa. Na sehemu kubwa uharibifu tuliouona umesababisha vile vile na mifugo kupita juu ya tuta la bwawa.
Mtazamaji, siku chache zilizopita mkuu wa wilaya alipokea taarifa za kubomoka kwa bwawa hili na kuagiza mamlaka husika kuchukua tahadhari na utekelezaji wa haraka, jambo lililombidi yeye mwenyewe kuacha kiti chake na kufika katika eneo hili ili kushirikiana na wananchi kama unavyoona. Shalom, Robert, Global News, Mufindi.
Sikia wewe, hofu na mashaka tupa kule. Ndiyo, korona imekuwa gumzo, lakini maisha lazima yaendelee. GNM Cargo, hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki, na sasa wanakurahisishia kazi yako kama ifuatavyo. Unaweza kutuma pesa moja kwa moja kwenye ofisi zetu za China na kukufanyia malipo. Tunafanya ukaguzi wa mizigo kwa niaba yako. Tunapakia na kusafirisha mizigo kwa usalama na haraka, na kama ukifika nchini China tutakupokea. Kwa maelezo zaidi tembelea ofisi zetu zilizopo Msimbazi Kariakoo, ama piga simu nambari 0677066551 au wasiliana nasi China moja kwa moja. Fika 93 Bayuhu Avenue, wilaya ya Bayuni, Guangzhou, au piga simu namba alama ya kujumlisha 8613829721 527.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.